Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Naiona NATO ikicheza na moto mkali sana nchini Ukraine, moto ambao kuuzima ni vigumu sana, moto ambao ukiwaka umewaka haswa. Mataifa ya Magharibi yanacheza na moto kwa kujadili kutuma wanajeshi wa ardhini nchini Ukraine. Hii ni hatari sana. Hatari yake inatokana na sheria ilizonazo Urusi. Urusi kwenye katiba yake ina vipengele vinavyoruhusu kutumia silaha za maangamizi za nyuklia. Miongoni mwa vipengele hivyo kuna kipengele kinachosema silaha za nyuklia za Urusi zitatumiwa dhidi ya adui iwapo wanajeshi wa Urusi watakuwa wanakaribia kupoteza vita. Hii sheria inaonyesha kwamba ukipigana na Urusi, jitahidi sana usimshinde. Ukikaribia kumshinda, unampa kibali cha kutumia silaha za nyuklia. Hawa wanajeshi wa NATO wakienda kule, wataenda kufanya nini? Kazi yao kubwa itakuwa ni nini? Na je, iwapo itatokea kweli wakataka kuishinda Urusi, nini kitatokea nchini Ukraine? Nini kitatokea kwenye nchi hizo wanachama wa NATO? Ni Emmanuel Macron. Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, alisema kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kutumwa vikosi vya ardhini vya NATO nchini Ukraine. Matamshi yake yalipingwa na kila mtu, yalipingwa na kila memba, yalipingwa na kila mwanachama wa NATO. Kuanza Marekani, Biden alikataa kata kata kwamba yeye hatumi wanajeshi Ukraine. Rishi Sunak, waziri mkuu wa Uingereza, akasema mimi sifanyi hivyo. Poland, rafiki na mshirika mkubwa zaidi wa Ukraine, alisema hilo jambo haliwezekani. Ujerumani, Olaf Scholz alisema Macron umechanganyikiwa. Si kwamba walipinga from nowhere, si kwamba walipinga hivi hivi, walipinga kwa sababu walijua madhara makubwa yanayotokana na kitendo hicho, madhara makubwa yatakayotokea iwapo watatuma wanajeshi wa ardhini nchini Ukraine. Maongezi hayo ya Macron, matamshi hayo ya Macron yalipokewa kwa hisia kali sana na Moscow, kiasi kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin alichukia sana. Alichukia mpaka alikuwa anaongea kwa hasira anatetemeka. Alisema kwamba mnajisumbua, kumbukeni kilichowakuta watangulizi wenu, kumbukeni kilichowakuta Adolf Hitler, kumbukeni kilichomkuta Napoleon wa Ufaransa. Mbali na ubabe aliokuwa nao Adolf Hitler, hakuwahi kudhubutu kwenda kuivamia Urusi moja kwa moja. Na alipojaribu mara moja kuivamia Urusi, Urusi ilipiga vibaya sana Ujerumani. Urusi ilishambulia Ujerumani mpaka ikainyang'anya kisiwa chake. Kisiwa hicho leo hii kinaitwa Kaliningrad. Kiko katikati mwa Ulaya. Kisiwa hicho ni jinamizi kwa Ulaya. Ni kisiwa cha Urusi. Ilikichukua kutoka mikononi mwa Ujerumani. Historia ndivyo inavyotuambia. Ni kwenye vita ya pili ya dunia. Mwaka 1941 mpaka mwaka 1945 walipigania kisiwa kile. Jeshi jekundu la Urusi ndio lililoenda kuwapiga Wajerumani, ndio lililoenda kuwanyang'anya Wajerumani kile kisiwa. Kisiwa kile kimesheheni silaha za maangamizi za nyuklia. Kisiwa kile kimesheheni makombora ya aina zote, hypersonic, Sarmat, Yars, kila aina makombora ya Urusi yako kwenye kisiwa kile. Kutokea kwenye kisiwa kile, Urusi inaweza ikaipiga nchi yeyote ile barani Ulaya ndani ya sekunde 30, kutokana na maelezo ya Vladimir Putin. Kisiwa hicho kimezungukwa na wanachama wa NATO.
NATO imekiangalia kile kisiwa masaa 24 na kisiwa kile kimeiangalia NATO kwa masaa 24. Kinaitwa Kaliningrad. Kaiulize Google, Kaliningrad ni nini, itakwambia vizuri. Inasemekana kuwa kuna muungano mpya unaanzishwa ili kuipa Kiev silaha za masafa marefu na masafa ya kati. Huu ni ujinga. Ai, hizi nchi hazifikirii. Hizi nchi sijui zinataka nini. Mpaka leo hii zimeipa Ukraine maelfu ya silaha. Ilifikia hatua wakaipa silaha ambazo wanaamini kabisa kwamba kwa kutumia silaha zile Ukraine itaishinda Urusi. Nani hakumbuki vifaa bora kabisa, vifaru vya kijeshi, vifaa vya kijeshi toka Marekani vilitumwa Ukraine. Miongoni mwa vifaa hivyo ni vifaru vya Abrams, vifaru vya kisasa kabisa vya Marekani ambavyo inaamini kabisa kwamba hivi ni vifaru vya maangamizi. Vifaru vya Challenger toka Ujerumani, vifaru vya Leopards 1 and 2, vifaru vya aina mbalimbali vilitumwa Ukraine ili kwenda kuishambulia Urusi katika maeneo yake. Nini hatima ya vifaru vile? Nini imekuwa hatima ya magari ya kivita yaliyotumwa Ukraine? Nini imekuwa hatima ya wanajeshi wa kigeni wanaoenda Ukraine? Ukisikia Urusi imefanya mashambulizi kwenye jengo fulani, jua kwamba jengo lile lina kitu. Fuatilia kwa umakini, fuatilia kwa undani. Watakuja kukuambia kwamba lile jengo lililoshambuliwa lilikuwa limepokea waandishi wa habari wa kigeni. Utasikia unaambiwa kwamba ule mgahawa ulioshambuliwa ulikuwa na mkutano wa waandishi wa habari wa kigeni. Chakachua, tumia akili yako. Waandishi gani hao? Mwandishi gani anaenda vitani kwa kujificha? Afikie hotelini? Wote wanakuwa ni wanajeshi. Silaha zote zinazotumwa nchini Ukraine zinaunguzwa. Ndio maana Urusi inatumia makombora kila mara. Makombora yale yanaporushwa yanaenda kugonga silaha, yanaenda kugonga magara ya kutunza silaha. Ndio maana silaha zote zilizotumwa Ukraine mpaka leo hii hazijaleta ufanisi wowote vitani, hazijaisaidia Ukraine. Na leo hii Ukraine inahangaika kwamba imeishiwa silaha. Je, nini kitatokea? Silaha zitaendelea kutumwa na silaha zitaendelea kuangamizwa. Putini anasema leteni silaha zote, lakini mkizifikisha tu mimi nazichoma moto. Inaongeleka pia, inaongeleka kwamba vikosi maalum vya nchi za Magharibi tayari viko Ukraine. Vikosi hivyo viko nchini Ukraine, ingawa NATO inapinga. NATO ina wanajeshi wake Ukraine, ingawa inapinga, haitaki kukubali, lakini ndio ukweli. Hali itakuwa tete sana. Miongoni mwa sheria za Urusi za kuiruhusu kutumia silaha za nyuklia ni kwamba Urusi itatumia silaha za nyuklia ili kuizuia Urusi kupoteza eneo inalolitawala. Je, unadhani Urusi itakubali kupoteza eneo lake? Ni jambo la kufikirisha sana. Itatumia silaha za nyuklia ili kuzuia kuongezeka kwa migogoro ya kijeshi. Hiyo ni sheria nyingine ya Urusi, kutumia silaha za nyuklia. Hizi ni sheria zilizovuja juzi juzi. Urusi wana utu kwa kiasi fulani. Urusi ni wanadamu kwa kiasi fulani. Hivi Urusi ikiamua iishambulie Ukraine bila kufikiria habari za ubinadamu, Kwamba pale kuna wanadamu, kuna watu wa kawaida wanaishi. Ile Ukraine itageukaje sasa hivi? Litakuwa ni kapu la magofu, litakuwa ni kapu la majumba yaliyoharibika ambayo hayana watu. Fikiria kidogo, Urusi, Putin angekuwa na akili kama za Benjamin Netanyahu, kwamba akiamua majeshi yaende Ukraine yafyeke, yanaenda yanafyeka. Ukraine ingekuwa wapi leo hii? Makombora ya Urusi ni ya hali ya juu sana. Juzi juzi Urusi imetengeneza kombora jingine linaitwa Yars. Ni kombora linaitwa Yars la Intercontinental. Ni kombora la kurushwa kutoka bara moja mpaka bara jingine. Hatujaongelea kombora la Sarmat linalobeba vichwa vya nyuklia. Hatujaongelea hypersonic za Urusi. Hatujaongelea ile satellite iliyotengenezwa inayofyatua silaha za maangamizi ya nyuklia, inayounguza satellite nyingine, lakini pia inaweza kushambulia kutokea angani ikashambulia ardhini. NATO wanacheza na moto. Moto ukiwaka hawataweza kuuzima. Wasiwasi wangu ni kwetu sisi hapa pangu pakavu. Sisi waongeaji tutaenda wapi? Hizo silaha zikiamua zishambulie zitaishia kule kule. Alisema Dmitry Medvedev kwamba Urusi ikiamua kutumia silaha za maangamizi ndo mwisho wa kila kitu. Alisema Dmitry Medvedev kwamba Ukraine ni Urusi. Sasa kama anasema kwamba Ukraine ni Urusi, unadhani Urusi itakubali kupoteza ile nchi? Haiwezekani. Historia itaandika mengi, lakini NATO wanachokitafuta wanakijua wao.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.